Na serikali imeendelea kunyamazia swala zima la uchunguzi wa mauaji ya Padri Alois Bett aliyeuawa takriban miezi miwili iliyopita. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen aliyezuru kaunti ya Nandi amesisitiza kuwa uchunguzi unaendelea na kudai kuwa operesheni ya usalama ipo ngangari katika bonde la Kerio. Macharia Mbugua anaungana nasi kutupa tathmini ya kilichojiri katika mkutano wa usalama. Macharia, ni mambo yepi yaliyoibuka katika jukwaa la usalama kaunti hiyo ya Nandi?
Wakesho katika kaunti hii ya Nandi, ikiwa ni mojawapo ya kaunti za bonde la Ufa, ambapo Waziri Murkomen na kikosi kizima cha usalama wa ndani wameweza kuwa wakizuru wiki hili na pia wiki ijayo baadhi ya siku kujaribu tu kutathmini hali ya usalama katika kaunti hizi za kaskazini mwa bonde la Ufa. Kikuu zaidi katika kaunti ya Nandi ambayo imeweza kuibuka ni swala la usalama katika mipaka, ikizingatiwa kwamba kaunti ya Nandi iko na mipaka na kaunti za sehemu mwa magharibi mwa Kenya, na pia kumekuwa na mvutano na baadhi ya kaunti sehemu ya eneo la Nyanza. Hili limekuwa ni swala ambalo limekuwa likiwasumbua wakazi, na waziri ameweza kusema ya kwamba vikosi vizima vya usalama vitafika hapa kushughulikia swala hilo. Swala la pili limekuwa swala kuu ambalo linahusiana na wizi wa watoto, ambayo visa kadha kwa kadha vimeripotiwa kutoka kaunti hii na hospitali kutoka kaunti hii na pia kaunti jirani ambako tumetoka, kaunti ya Uasin Gishu. Mwisho zaidi na ambayo imekuwa kikuu zaidi ni kwamba Murkomen ameweza kuzungumzia pia swala kuhusiana na aliyekuwa padri marehemu Bett ambaye aliweza kuaga tarehe 22 Alhamisi mwezi Mei, na hiyo ni kwa risasi kutoka kwa hawa majahili ambao wamekuwa wakiweza kuwatatiza wakazi kutoka eneo la kaskazini, eneo la Kerio, bonde la Kerio huko chini. Na kwa sasa labda tu tuweze kumsikiliza ni yepi ambaye alikuwa anasema kuhusiana na swala hilo na umbali ambao polisi na vikosi ambavyo vimekuwa vikifanya uchunguzi vimefikia wapi.
Tumepiga hatua kubwa sana kupambana na wale majangili ambao hawakuwa Father Alois peke yake, wameua watu kwa mwaka jana katika sehemu hiyo, mpaka hivi majuzi waliua watu wengi, lakini kwa mwezi moja na tumeweza kudhibiti, tuko na amani saa hizi kwa sababu ya ile operation inaendelea, na hiyo itaendelea mpaka wale wote waliohusika watakuwa wamekamatwa na kuchukuliwa hatua ya kisheria.
Limekuwa ni swala tata ikizingatiwa ya kwamba padri huyo ambaye aliweza kuuawa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet eneo la Tot ni mmojawapo wa vijana ambaye anasemekana kutoka katika kaunti hii ya Nandi, pamoja na pia ni mkazi wa eneo la Nandi, ambayo ilikuwa imezua hisia mseto, ikiwa tu ni hisia za kijamii na pia ni hisia za wakazi na wenyeji wa huku, huku tukingoja tu kwamba ataweza kuelezea zaidi kuhusiana na swala hilo. Waziri pia ametuahidi ya kwamba hapo kesho akiwa katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ndipo atakapozungumzia swala zima la majahili na umbali ambao serikali na shughuli zote za usalama ambazo zimekuwa zikikita kambi huko wamefikia wapi kushughulikia usalama wa bonde la Kerio. Lakini kwa sasa lacha nirudishe kwako Wakesho.
Asante sana Macharia Mbugua. Bila shaka mtazamaji akitupasha kikamilifu kuhusiana na tathmini ya swala zima la usalama maeneo hayo. Basi hapo kesho iwapo tutakuwa na mengi zaidi, na vilevile kwenye taarifa zetu zijazo sisi hatutasita kukujuza zaidi.